Dodoma. Kutokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la ujenzi wa vyumba vya madarasa na ofisi kwa shule za sekondari na shikizi, hii leo wananchi waishio kata ya Kondoa mjini wameshiriki katika uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi shule ya sekondari Ula iliyopo halmashauri ya mji Kondoa jijini Dodoma. Habari kamili tuungane na Hassan Mtopa katika eneo la tukio.
Hii ni mwanzo wa uchimbaji wa msingi, lakini kama ambavyo natazama wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanajitolea nguvu zao kwa ajili ya jengo hili la darasa ambalo linatarajiwa kujengwa hapa, na hizi ni fedha za serikali ambazo zinakwenda kutumika hapa, na huu ni mradi mpya ambao utagharimu takriban milioni kama 400 hivi. Lakini kama ambavyo unaona mwenyewe wananchi ni wengi ambao wamejitokeza kuja kujitolea nguvu kazi, na kama ambavyo pia unashuhudia mbele hapa yupo mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye pia ni diwani wa kata Kondoa mjini, Mheshimiwa Mohamed Kiberenge. Lakini pia wananchi wamejitokeza kwa wingi, lakini tungependa kufahamu kwa baadhi ya wananchi ni kipi hasa kilichowasukuma wao kuweza kujitolea nguvu zao ama kuja kwa wingi namna hii katika kuhakikisha kwamba wanachimba msingi na shughuli inaendelea kabla ya serikali kuendelea na shughuli nyingine huko mbele.
Sukume kuja hapa ni kwa ajili ya kusongesha elimu mbele. Kwa kweli sasa hivi watoto wetu wamekuwa ni wengi kupita kiasi. Kwa hiyo eneo kubwa kabisa sisi ni kwamba tuongeze majengo ili watoto wetu wapate nafasi za kuendelea na masomo ya sekondari.
Nimepata taarifa ya kwamba kuna mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fungu la fedha kwa ajili ya kuendesha la kuendeleza jengo hili ambalo tunaliona hapa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, kwa sababu na mimi pia napenda maendeleo, nimeamua kwamba nije niweze kuungana na wenzangu nikiwa kama kaimu balozi, na daftari nilonalo hapa mkononi ni lile ambalo nilikuwa naandika wale watu wangu ambao wamehudhuria.
Pia kina mama tuendelee kujituma kwa ajili ya faida ya watoto wetu. Wanawake tuwe na moyo, tusirudi nyuma, ni faida ya maendeleo ya jamii, ya faida ya watoto wetu. Kina mama msife moyo, muendelee kuwa na juhudi ya kujitokeza hivyo katika maendeleo.
Neno langu ni kwamba serikali izidi kusukuma maendeleo mbele kwa mbele.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu hizi zote ni juhudi zake. Tunaamini kwamba yuko vizuri na anafanya kazi vizuri. Sisi tunamshukuru kwa kupata hela hii tuliyopata, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga wananchi wetu mkono kufanya kazi hizi za maendeleo. Naamini watu wa Maji ya Shamba, na tumepangiana kwamba kila mitaa, kata ya Kondoa mjini ina mitaa 6, na leo tumeanza na kata ya na mtaa wa Maji ya Shamba, kesho tutakuwa na Kichangani, kadhalika mpaka mitaa yote iishe. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kata hii ya mjini pamoja na kamati yangu ya siasa, jana tulikubaliana pamoja na halmashauri yangu tuje tuwape support watu wa mtaa wa Maji ya Shamba ili tuonekane kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, na ili ionekane kwamba chama na serikali kwenye kata yetu tunaenda pamoja.
Tunapenda maendeleo ya shule ya sekondari Ula na maendeleo ya kata ya Kondoa mjini na hasa maendeleo ya jimbo la Kondoa mji. Vile vile tunapenda kumshukuru Mheshimiwa diwani na mbunge kwa kuweza pia kuwaunga mkono wananchi wa kata ya Kondoa mjini na jimbo la Kondoa mji kwa kuweza kumuunga mkono Mama Samia kwa juhudi zake za maendeleo kupitia shule za sekondari.
Darasa mawili na ofisi ambapo zinabeba shilingi za Kitanzania shilingi milioni 40, lakini zinatumika kwa njia ya force account. Force account ni lazima ishirikishe nguvu za wananchi kwa sababu ya kukamilisha zoezi hili. Lakini kwa nini Ula Sekondari imefanikiwa kukamilisha zoezi hili kwa haraka? Ni namna gani watu wamepokea mwitikio wa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha anasimama vema kwenye nafasi yake na kutuletea fedha hizi kwa ajili ya maendeleo ya haraka. Tukumbuke shule zetu zilikwisha kuwa na mrundikano mkubwa wa wanafunzi, uwiano wa wanafunzi darasani ulikuwa haujakaa vizuri. Sasa kupitia fedha hizi tunakwenda kuweka uwiano mzuri ili watoto waweze kupata kujifunza vizuri madarasani. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya na kuweza kusambaza fedha hizi. Lakini kikubwa kinachowasukuma wananchi nafikiri ni uaminifu wao wa kuona shughuli zinafanyika kwa uadilifu. Fedha, thamani ya fedha inaonekana, kujitolea nguvu kazi, kwa sababu wameelewa umuhimu wa kujitolea, ndio maana kazi hizi zinakamilika kwa wakati.
Naamini kwa spidi hii tunakwenda kukamilisha zoezi hili ndani ya mwezi siku 45. Tutakuwa tumekamilisha, tutakuwa kwenye hatua za mwisho za umaliziaji kwa spidi hii. Hapo unaona tofali zinashuka kwa kazi tayari kuanza. Kwa hiyo baada ya wiki moja mtaona ukuta umeanza kunyanyuka, kwa sababu tumejipanga vyema kata ya Kondoa mjini kuhakikisha shughuli hizi zinakwenda kwa wakati ili kuendana na kasi ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kusimama vema, kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanatekelezeka kwa chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi.
Hii ni shule ya sekondari Ula ambayo inapatikana ndani ya halmashauri ya mji Kondoa, na kama ambavyo unatazama, huu ni msingi wa darasa jipya kabisa ambalo linatarajiwa kujengwa madarasa mawili pamoja na chumba kimoja cha ofisi ambayo zitagharimu zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Mimi nasema hivi, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania. Usiache kusubscribe, kucomment.